Ninazo taarifa hapa kwamba mpaka jana kaya 86 zenye watu 453 wamejiandikisha wenyewe. Mimi nataka niwapongeze hawa. Nataka niwapongeze kwa kutambua tunalolisema serikali, kwa kuheshimu eneo hili na kwa kutosikiliza wapotoshaji, kufanya maamuzi yako mwenyewe kwa maslahi yako wewe na maslahi ya taifa hili. Pale watu wamejaa, wameongezeka, mbuga itakufa. Pale watu wanajenga holela, uhifadhi hautakuwepo. Pale mifugo ni mingi mno, uhifadhi wa wanyamapori utatoweka kwa sababu hawezi kujichanganya hivyo. Zamani ilikuwa inawezekana, ng'ombe hawakuwa wengi kiasi hicho. Ndio tofauti ya zamani na leo. Sasa serikali tunaulizwa na nchi Tanzania, mnafanya mnasemaje? Hatua ya kwanza ni hiyo, kuja kuelimisha na kuwaelimisha na kuwajulisha namna ambavyo tutawatumikia katika hili. Serikali yenu ya awamu ya sita iko tayari kuwatumikia wale ambao mko tayari kwenda kuishi popote. Tuambie unataka kwenda wapi.
Watu wamesema hifadhi ya Ngorongoro na hifadhi nyingine zilindwe kwa haki zote zote, ile Ngorongoro irudie kwenye asili yake, ile maajabu ya saba duniani iendelee kutangazika hivyo na sio vinginevyo. Na sisi mkoa wa Arusha, ambayo jamii ya Wamasai yuko na Watanzania, tujivunie kwamba ni tunu ambayo imepatikana katika nchi yetu, lakini zaidi ni kwa Arusha ndani ya jamii ya Wamasai. Hatutataka libadilishwe kama ilivyokuwa tunasema hapa, hatutaki badilishwe, iendelee kuwa na historia hiyo. Ngorongoro iendelee kuwa na historia hiyo kwamba imepatikana katika mkoa upi, katika nchi upi, ndani ya jamii upi, iendelee kueleweka hivyo na sio vinginevyo. Wajanja au wabaya wanayetoka ndani mwetu na ndani ya nchi na nje ya nchi, wanayetaka kusorofesha hiyo tunu ili nchi isipate matunda, hatutataka.
Waziri mkuu nataka niambie leo ni tarehe ngapi? Mkoa nihamishe mimi Handeni. Bwana Ngorongoro iko nyuma yangu wote, anataka asikie kwamba mimi niko wapi. Ikisikia yuko Handeni wote yuko chini. Hata siku hiyo ataanguka tu, ana sheria ataanguka. Nani anasema tupeleke? Laibwana ni huyu Ngorongoro, haende huko lainua bure tu. Atapeleka wapi? Hata siku mimi nitaka nisimame Ngorongoro, inaweza kwenda na huyu. Kama anapenda, kama hataki, hana laana huyu akupeleka huko. Mimi niko kusimama na wewe na mkoa. Siku moja na wale aone kwamba mimi nimeamua leo kwenda kesho Handeni. Mwana Ngorongoro ataanguka wote, hilo kazi yangu hiyo. Mimi nimeshapiga na mke wangu moja. Kimeenda mke wangu anataka kusema sitoki bwana wangu hapa, sitoki leo. Naingia ndani ya nyumba hii. Mimi naambia mpaka afunje nyumba yako huko.